Mgomo wa madereva na makondakta wa daladala zinazofanya safari zake Mbalizi Uyole na Mbalizi Stendi Kuu, ambapo mgomo huo umefanyika leo Januari 29, 2025 na umedumu kwa muda wa saa 7 kuanzia majira ya saa 12 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Baada ya mgomo huo ukawainua viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya, askari polisi na katibu tawala wilaya ya Mbeya Bwana Mohamed Aziz na kufika eneo la tukio Mbalizi na kufanya mazungumzo na madereva hao.
Ni kila mtu anawajibika kulipa. Kwa hiyo sasa tukubaliane, hakuna hapa mbadala wa kusema kwamba mimi nimeingia stendi nitalipa jioni au nitalipa muda gani. Ukiingia stendi wewe lipa ushuru wa watu, uendelee kufanya kazi zako. Tusipangiane sasa namna ya kulipa ushuru. Wewe ukiingia stendi watu wa ushuru wamekuja kwako, mlipe hela yake 1500 ili uendelee kufanya kazi.
Na maeneo yote wanafanya hivyo.
Ndio utaratibu na sheria inasema hivyo. Sababu nimemuuliza Ulimboka, nyinyi mnalipaje ushuru? Anasema watu tumezoea. Hakuna kitu cha kuzoea, sheria huwa haizoelewi.
Unajua ni sawa na kupaki hapa.
Sheria haizoelewi.
Unajua kwa
Wewe umeambiwa lipa ushuru, ukifika ukiona gari yako stendi lipa ushuru, lipa ushuru. Ukimaliza endelea na kazi zako, hakuna atakaye kusumbua. Kwa hiyo niwaombe, cha kwanza kutimiza wajibu wenu kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni za serikali, lakini pia sheria za udereva wenu na kazi zenu, na chama chenu pia kifuate taratibu. Sisi tunataka sana hivi vyama kwa sababu ndicho tunashirikiana navyo kufanya kazi za serikali. Tumesolve migogoro mingi. Mimi nimekuja hapa nikiwa mgeni mwaka jana, nimekaa vikao vingi hapa, nafahamiana nao, ni marafiki zangu. Kwa hiyo niwaombe, la kwanza, gari yenu itatoka, lakini lazima hili jambo lisijirudie la kukataa kulipa ushuru na lugha mbaya.
Mpaka mnachotaka nini jamani?
Nisikilize, mimi ndo natoa maelekezo. Gari yenu sasa hivi nimetoa maelekezo itolewe, lakini lugha mbaya mimi najua lugha mbaya sisi hapa, kwa sababu tunatembea kwenye magari, sisi tunafahamiana, boda boda, daladala, ni lugha ambazo tumezizoea za maneno mabaya. Mpaka bajaji ni lugha zetu, hatuna star. Hivi vitu unapofikia sehemu umekosea, kubali nimekosea, kwa sababu kwa upande mwingine nyinyi mmekosea, kuna maneno mlizungumza, walichokasirika maneno mliyozungumza, na ndio maana wakatoza faini. Kwa hiyo ukitaka kuweka ubishani, tulisema tuchukue sheria. Nyinyi tayari hata wewe tumeshampeleka na mahakamani kwa sababu kazungumza maneno sio mazuri. Unapokaa unasema maneno sio mazuri kwa mtu ambaye anadai haki yake, mtu kana ametumwa na serikali, sio sawa sawa. Hata wewe ukitukanwa leo hapo utakasirika. Kwa sasa msione nyinyi mna haki zaidi, lakini wakati mwingine kuna makosa mmeshayafanya, kwa sababu huyo mtu wenu ambaye alisababisha hilo anajua kuna kosa alilifanya.
Na ndio maana hayupo hapa.
Anaulizwa hapo, anasema anaumwa sukari. Huyo dereva anaulizwa hapa, na inawezekana yuko hapa hataki kuonekana, lakini ana maneno ya ovyo aliongea yeye.
Hayupo.
Na haya maneno madereva, makondakta mnayo. Mimi nimeishi humo, mimi nimefanya kazi Dar es Salaam. Nimemaliza form 6, mimi nimekuwa kondakta. Na ndio maana tunaambiwa hizi kazi tunazofanya tuwe wastaarabu, tuvae vizuri, tuoge, tufanye nini? Kwa sababu unakuta konda daladala hata kumsogelea kazi. Tunaelimishana kila siku, mtu amevaa suruali chini ya makalio. Kwa hiyo mimi niombe kila mtu kwa upande wake awajibike. Na hili likijitokeza msitegemee tutakuja kukaa hivi. Ninachotaka sasa, kuanzia sasa, kila mtu kwa upande wake atimize wajibu wake. Lipeni ushuru, masuala ya matusi matusi tuache, kila mtu atimize wajibu wake, na sisi serikali tutimize wajibu wetu, ili tukikutana kuna jambo tuzungumze lugha moja. Kwa hiyo nimeshamuelekeza hapa mwanasheria yuko hapa, msaidizi wa mwanasheria Mbembela, ile gari itolewe saizi. Kwa hiyo itakuja huko. Na hapa sasa hivi tutoke tuingie barabarani ili wananchi waondokane na hii hadha.
Baada ya kufanya mazungumzo hayo, pande zote mbili zilifikia muafaka, na hapa mwenyekiti wa madereva hao Bwana Ulimboka Mwambuli na katibu tawala Bwana Mohamed Azizi wanaeleza.
Kwa jina naitwa Ulimboka Kikosa Mwambuli, ndiye mwenyekiti wa daladala za njia ya Mbalizi. Nafikiri kulikuwa na changamoto, lakini changamoto hii ilikuwa imekwenda, kuna uonevu ulikuwa umetumika hapa, lakini baada ya hapo kukaa na viongozi kuliona hilo, wameamua kutupa hiyo gari iachiwe bila faini. Sisi kwa hilo tumeshukuru kwa kuwa viongozi hao, lakini kwa kweli viongozi wa mkurugenzi kidogo, mkurugenzi pamoja na viongozi wanaomsaidia kwa kweli hawatusikilizi tukienda ofisini. Hicho ndio kilichotuumiza sana. Mgogoro ilikuwa ni gari imekamatwa kwa kosa la kutolipa ushuru asubuhi saa 12, wakati tulishakubaliana kwamba gari zianze kulipa ushuru kuanzia saa 2, na tulikaa kikao Mkapa kwamba saa 1 saa 2 mtu alipe ushuru, na kuanzia saa 8 saa 9 wakamate ambao hawajalipa ushuru na wawajibishwe kwa mujibu wa sheria. Lakini tukawa na shangao sisi leo tukuta ni la kuwakamata gari.
Saa 12 yule dereva alisema sina hela, naomba niende nikashusha abiria hawa nilete nije nilipe. Alipowaambia hivyo wao wakatoa pikipiki na kumfukuzia kwenda kumkamata rufaa na kumweka chini ya ulinzi. Na baada ya hapo wakasema nataka faini 200,000. Alipotupigia tulipoenda sisi na kuwaomba, mbona tulikubaliana hivi, lakini waachieni basi huyu. Wakasema ni utaratibu, sisi utaratibu wa mwanzo tumeubadilisha. Utaratibu wa sasa ni kwamba saa 10 na saa kwanza, hata ukija saa 10 waambie madereva wako watangazie watembeage na hela na kulipa ushuru asubuhi. Ndio changamoto iliyopelekea. Baada ya hapo kuwaomba ile gari, wao kama wao walinikatalia. So waliponikatalia na mimi kwa sababu nilikuwa na madereva wengine, na madereva ikabidi niwaambie, kwa sababu madereva ndio walinituma nikafanya hiyo kazi. Nikamwambia kwamba kule imeshindikana. Leo wakachukua hatua ya kusitisha magari yote kwa sababu ya hilo. Lakini baada ya kuja dasi hapa tukamuomba kwamba tunaomba tuendelee na utaratibu wa mwanzo, kwa sababu ule utaratibu wa mwanzo ndio tulikuwa tumeomba, lakini ulikuwa hauna shida yoyote kuliko huu unaoleta shida. Kwa hiyo baada ya kumuomba dasi kwenda amekubali na kuiachia na hiyo gari ambayo ilikuwa imekamatwa.
Naitwa Mohamed Azizi, katibu tawala wilaya ya Mbeya. Tupo eneo la Mbalizi, kulikuwa na mgomo au kutokuelewana kati ya madereva na halmashauri ya jiji la Mbeya juu ya swala la ushuru wa daladala na utaratibu wake wa kulipa, na hili limetokana na gari moja jana kukamatwa kwa kutokulipa ushuru wa 1500. Kwa baada ya kujitokeza hilo, madereva wakawekea uongozi wa madereva walitaka ile gari itolewe kwa sababu yule dereva waliamini hakuwa na kosa, ni kwamba hakuwa na fedha ya kulipa wakati ule, na aliomba kwamba alipe baadaye, ila kwa sababu hakuelewana na watu wa jiji ndipo walipoizuia gari. Kwa kutokuelewana huko ndio kusababisha huu mgomo, na tumelizungumza kwa hali halisi maelekezo niliyoyatoa baada ya kuwasiliana na viongozi wenzangu kwamba ile gari sasa iachiwe, lakini kwa masharti yafuatayo. Itaachiwa hiyo gari, ila kila gari inapaswa kufuata taratibu na sheria zilizowekwa za kulipa ushuru wa serikali, kwa sababu tunakusanya mapato ya serikali. Hizi gari zinapofanya kazi zinatakiwa kulipa ushuru kama utaratibu uliowekwa, na kutokulipa ni kinyume na sheria. Lakini la pili, kila dereva atapaswa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa za udereva ili kuhakikisha abiria na watu wote wanapata huduma kama ilivyo. Na tumewaeleza migomo kama hii haipaswi kujitokeza, kwa sababu kama wana jambo lazima walifikishe kwa viongozi ili tuzungumze kupata majibu ya pamoja. Kama hapa yako mengi wanalalamikia, lakini tulichokuja kuzungumza hapa ni mgomo juu ya daladala iliyokamatwa ambayo tayari tumeshaitolea majibu, ile gari itolewe. Lakini wana mambo mengi tumewaeleza uongozi wao wa viongozi wa daladala, tukutane waje wazungumze kama wana malalamiko ili tuyamalize, kwa sababu naamini kama tunaweza kumaliza hili na mengine mengi tuyamalize huko nyuma, nalo litakwisha. Kwa hiyo hatuoni tatizo namna ya kuzungumza na viongozi wetu, kwa sababu ndio wananchi wetu na ndio wanaleta mapato katika taifa letu. Hivyo tumewataka viongozi wa daladala wote kuhakikisha wanafuata taratibu na serikali ifuate taratibu namna ya kuchukua ushuru wao na kukusanya mapato. Hilo ndio jambo kubwa. Wito wangu na rai yangu, migomo ya namna hii hatutaki kuendelea kuona inajitokeza. Jambo lolote viongozi wale wa kikundi husika au wa umoja husika wanapaswa kuja kuripoti serikalini, tukakutana na tukazungumza tukapata majibu. Kwa hiyo kwa hili limekwisha salama, na naamini matatizo yao mengine tutazungumza kwenye kikao ambacho tutakipanga hivi karibuni baada ya kuzungumza na mkuu wa wilaya na wakurugenzi wa maeneo yote mawili, kwa maana ya jiji na halmashauri ya wilaya. Asante sana.